Katika video hii tutaangazia maswali mawili kutoka kwenye tamthilia Bembea ya Maisha. Na swali la kwanza ni la dondoo, na dondoo yenyewe ni bila yeye chombo kingezama. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la B, fafanua mbinu za kimtindo katika nukuu, alama 2. Swali la C, fafanua sifa za msemewa katika nukuu, alama 4. Na swali la D, eleza jinsi mrejelewa katika kauli hii chombo chake kilizama, alama 10. Swali la pili liko hivi: teknolojia na maendeleo ni baadhi ya mabadiliko ya lazima katika jamii ya Afrika. Jadili ukweli wa kauli hii kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha, alama 20. Swali la A, eleza muktadha wa dondoo, na msemaji ni Yona, msemewa ni Luka, wamo nyumbani kwa Luka, na hii ni Yona anarejelea msaada wa Sara katika familia yake alipofutwa kazi. Swali la B, fafanua mbinu ya kimtindo katika nukuu. Na mbinu inayojitokeza ni jazanda, ambapo chombo kimezama, kingezama ina maana mambo yangeharibika. Swali la cha, fafanua sifa za msemaji katika nukuu. Kwanza kabisa ni mwenye bidii, ambapo alikuwa mwalimu hodari aliyesifika kazini na udumishaji wa nidhamu shuleni. Sifa yake nyingine ya Yona ni mtamaduni, ambapo licha ya kujaliwa na mabinti waliofanikiwa maishani, msukumo wa wanajamii wa kumhimiza apate mtoto wa kiume ulimtikisa. Alikosa furaha kwenye ndoa yake na mpaka akaishia kwenye ulevi. Sifa ya Yona nyingine ni mwenye mapuuza, ambapo alishindwa kutekeleza wajibu wake kazini alipoingilia ulevi. Sifa nyingine ya Yona ni mwenye majuto, ambapo mwishoni mwa tamthilia anajirudi na kujisuta kuhusu matatizo aliyoisababishia familia yake na hasa mke wake Sara. Sifa ya Yona nyingine ni mlevi, ambapo Yona aliposhinikizwa na wanajamii kuoa na kutafuta mtoto wa kiume aliingilia ulevi kwa kiwango cha juu. Yona pia ni katili, ambapo Yona hana utu kwa sababu hata baada ya kumkuta bibi yake akiwa mgonjwa anamuuliza kwa nini hajamwandalia chakula. Huu ni ukosefu wa utu na ni ukatili. Sifa nyingine ya Yona ni msomi, ambapo tunaarifiwa amesoma hadi chuo kikuu na alikuwa mtu wa kwanza pale kijijini kuhitimu na kupata degree. Swali la da, eleza jinsi mrejelewa katika kauli hii chombo chake kilizama. Mrejelewa ni Sara, na swali hili linataini changamoto alizopata Sara. Kwa hivyo ukikumbana na swali kama hili, eleza changamoto zozote alizopata Sara. Na moja katika changamoto hizo ni ugonjwa, ambapo Sara anapata maradhi ya moyo. Hoja nyingine ni kusemwa na wanajamii, ambapo Sara anasemwa na wanajamii kwa kuchelewa kupata mtoto na kukosa kupata mtoto wa kiume. Hoja nyingine ni kuchelewa kupata watoto, ambapo licha ya kuwa alitamani sana kuwa na wana, alichelewa kuwapata. Hoja nyingine ni kupata watoto wa kike pekee, ambapo Sara anakejeliwa na jamii yake kwa kukosa kupata mrithi wa kiume. Changamoto nyingine anayoipata Sara ni ulevi wa Yona, ambapo mumewe Sara Yona aliingia katika uraibu wa pombe, na hii ni changamoto kwake kama mke. Changamoto nyingine ni kuozwa mapema, ambapo Sara aliozwa mapema akiwa na umri mdogo. Pia changamoto nyingine ni kukatizwa elimu, ambapo Sara anamwambia Asna kuwa ni elimu hakupata vyema. Changamoto nyingine ni ukosefu wa wafanyikazi za nyumbani, ambapo Sara anatafuta mfanyikazi kwani yule waliyekuwa naye hakuwa mwaminifu. Pia katika changamoto anazozipata ni kulimbikiziwa majukumu mengi ya nyumbani angali mgonjwa. Licha ya Sara kuwa mgonjwa, Yona alitarajia ampikie na afanye kazi zote za nyumbani. Pia mumewe kushinikizwa aoe mke mwingine angali Sara mwenyewe yupo ilikuwa ni changamoto, ambapo Yona alikuwa anashinikizwa na wanajamii kuoa tena licha ya kuwa mkewe Sara alikuwepo. Changamoto nyingine ni kupigwa kwa Sara na mumewe Yona kwa sababu ya kukosa kumzalia mtoto wa kiume.
Swali la pili, teknolojia na maendeleo ni baadhi ya mabadiliko ya lazima katika jamii ya Afrika. Jadili ukweli wa kauli hii kwa kurejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swala la teknolojia na maendeleo limeonyeshwa na mwandishi kupitia maelezo ya wahusika kama vile Neema, Asna, Sara na Luka. Na Sara alikuwa amewasili mjini kwa ajili ya matibabu, na Neema anasema kuwa maendeleo mjini ni ya hali ya juu na watu hufika mjini kutoka mashambani ili kupata jambo au kitu kizuri. Sara pia anasema kwao maendeleo bado na yanakuja kwa kudoda. Maendeleo ya kijijini yamedorora kwa sababu ya ahadi za wanasiasa ambazo hazitimizwi. Hoja nyingine ni kuwa Sara anasema kuwa tangu wakiwa watoto maendeleo yamekuwa yakija hadi walipokuwa wazima na kujaliwa na watoto, na ahadi hii ya maendeleo imebaki kuwa tu ahadi isiyotimizika wakati wa uhai wao. Hoja nyingine ni kuwa katika mazungumzo ya Dina na Sara pale jikoni, Dina anasema kuwa anasikia mjini kuna magari mengi, majengo makubwa, barabara nyingi na pia watu wengi. Hii ni katika maendeleo ya mjini. Pia Dina anasema kuwa anasikia watu wa mjini wameendelea mpaka wametengeneza magari yatembeayo hewani, akinuia kuwa na maana ya ndege. Hoja nyingine ni kuwa maendeleo katika hospitali za mjini yamesawiriwa katika mazungumzo ya Sara, ambapo Sara anasema kwamba kwenye hospitali aliyokuwa amelazwa huduma za huko ni nzuri sana mpaka anashindwa kuamini kama kweli yuko wodini. Anasema hospitali za mjini si kama za kijijini ambazo amezisawiri kama seli. Hoja nyingine ni kuwa Asna anasema kuwa hewa katika wodi za hospitali za kijijini huwa zimejaa harufu ya dawa na vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura.